Tulibaki nyumbani na mbuyu na madhe. Tukakaa karibu saa 3 hivi, tukasikia mlio ni risasi sikilia almost 5 minutes hivi, tukashangaa ni nini mbaya, ni nini mbaya. After hapo nikapigiwa simu, nikaambiwa ati kijana wako alipigwa risasi nako kando ya barabara hivi. After hapo tukaenda tukakimbia, mimi na mbuyu na brother zangu wengine wadogo, tukaenda mpaka mahali kijana ako, tukapata tu ako kando ya barabara hivi, kijana amelazwa chini, ako analala chini, miguu mbili imeshapikwa, kijana analala tu chini, analala chini, miguu mbili imekuwa pieces, zingine ya right imekuwa pieces sana, hakuna vile saidia, kijana analala tu chini. After hapo hakuna vile tunaweza fanya. Kijana tukaambia kijana nini tulikupika, akasema ni mapolisi. Ni mapolisi. Hata tukaambia umejuaje ni mapolisi? Akasema magari yao ya sita ya mapolisi alinipika, alafu wengine wakakuja mpaka mahali niko. Hasa nikajua ni mapolisi. Wanavaa uniform yao, magari yao ilikuwa hapa hivi, wakaenda. Hasa hapa hakuna vile tunaomba kama serikali, tunaomba tu kama kuna vile tunasaidia kijana, mimi naomba tu kama kuna vile tunaweza omba shule bana, kama sponsor hii kijana asome, kwa sababu sasa hii hakuna vile anaweza fanya kufika nyumbani tena. Najua kufika huko ni kwenda mbuzi na kijana tunaona ni mguu mmoja. Tunaomba tu kijana kama shule ikifunguliwa, tunaomba serikali atupatie kijana sponsor asomeshe mpaka high school at least hapo hivi, kwa sababu sasa hivi kwa familia hakuna vile tunasomeshea kijana. Na tena tunaomba tena kama uwezo, kama tunaweza kuwa na uwezo wa serikali washughulikie hiyo miguu ingine ya at least artificial yake yenye atanunulia kijana at least anatembee, kwa sababu vile nikiuliza kijana unasikiaje sasa, tunaweza kaa na kijana chini, akiona watoto wenye anacheza cheza ananiambia, ndugu yangu, kama ningekuwa na miguu mbili si ningeweza kutembea kama hawa. Mimi naona kijana anajisumbua sana, hako na stress. At least ndio niomba sana kama kuna vile tunaweza nunulia kijana miguu at least aondolee hiyo stress. Wanacheza na watoto kidogo hivi kidogo, watoto wanaenda anasikia analia, kama ningekuwa na miguu yangu mbili si ningeenda kucheza na wale, kama ningekuwa si ningeenda kufua manguo zangu. Mimi naona kijana ako na stress sana. Mimi naomba kama serikali, mimi naomba serikali sana kama tunaweza pata, wanaweza pata na uwezo wakinunulia kijana miguu at least anaweza tembea. Hiyo ndio ninaweza omba, kwa sababu kama sisi kama familia hatuoni kama tunaweza kuwa na uwezo yenye tunaweza nunulia miguu. Sasa mimi naomba sana kama maskari ama serikali kama wanakuja kutafuta wakora yao ama victim wenye wanaweza kutafuta, mbona sasa wanakuja kutafuta watoto wadogo kama hao, kama innocent creatures, kama amepiga kijana sasa kama huyu hajui kitu. Hiyo ndio tungeomba sana, kama wanajua kutafuta wakora yao wanakuja kutafuta in peaceful way, so sio watu wengi, sio wanapata watoto wadogo wenye hawajui hata nini.
Kile kitu sasa mimi nataka kwa hii mtoto. Vile sasa mtoto amekuwa sasa kiwete na unaona huko reserve hakuna sasa usaidizi huko. Mtoto ipelekwe shule, mtoto isaidiwe ipate sponsor, apate kusoma. Hiyo ndio kitu la kwanza, mtoto asome, apate sponsor. Kama serikali inaweza kutusaidia, ape mtoto sponsor asome, hiyo ndio mzuri sana. Ndio tunataka hiyo mzuri. Sababu hatuna nguvu yoyote, na unajua huko hata akiona mtoto amelemewa hivyo hata kuwa na haja, sababu ameona kama huyu amekuwa kiwete hivi hakuna usaidizi na kwa ameharibika. Kwa hivyo maana yake ni sasa kwenda shule. Yangu ni kwenda huyu mtoto aende shule. Mimi nataka kama kuna mali inapata ka plastiki kama nini kitu ya kusaidia kusupport hiyo mguu apate kutembea kwa hiyo mguu asaidiwe.
Mkiuliza polisi wanasema ni kwa nini ilifanyika hivyo?
Hawa nani nauliza hiyo? Hatunaogopa kwenda kuuliza sababu tunasema ni serikali. Ikiwa ni serikali tunaenda kuuliza ni serikali? Sababu tunaogopa. Na najua kama labda atatuingiza ndani ama tufanye nini, tunaogopa. Na hatujui sasa njia ya kuongea na serikali. Hiyo ndio kitu tunaogopa, tunaangalia tu. Na tunaweka kila kitu mbele ya Mungu.